Inua maono yako. Haleluya. Na baada ya ujumbe huu, yoyote ambaye ailoga maono yako, Yesu anakwenda kumshughulikia. Yoyote ambaye alikuwa anazuia maono yako, mbingu zinakwenda kumshughulikia. Mahali popote ambapo alikwamisha maono yako, unaenda kupita kama upepo kwa jina la mwanaume Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu tikisa kama ni wewe, sema fire, fire, fire. Mwambie inua maono yako. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Inua maono yako. Say amen. Say amen. Sema inua maono yako. Maono maana yake nini? Maono. Maono ni nguvu ya ndani ambayo mtu anajiona yeye ni nani. Ni nguvu ya ndani ambayo unajiona wewe ni nani, ndio maono. Ile nguvu ya ndani, sio nje, ndani. Haleluya. Ndani, ile nguvu ya ndani ambayo wewe unajiona ndio maono. Amen. Shangilia kama unanielewa. Ile nguvu ya ndani unajiona wewe ni nani? Mwambie wewe ni nani? Unajiona kama nani? Ndio maono. Sema
Amen.
Ile nguvu ya ndani ya kujiona wewe ni nani ndio inaitwa maono. Ukisoma kitabu cha Mithali 23:7. Mithali 23:7. Mwanadamu yoyote aliyezaliwa na mwanamke ana maono. Hata kama unadharauliwa kiasi gani, lakini una maono. Hata kama watu watakuita majina yote, lakini una maono. Hata kama watu watakuchamba kama karango, una maono. Wanazo? Maana kila aliyezaliwa ndani, aliyezaliwa na mwanamke, kuna kitu unajiona ndani wewe kama nani. Ndani unajiona sio mtu wa kawaida. Hata kama umezaliwa kwenye familia ya maskini, usiangalie umezaliwa kwenye familia gani, angalia ndani. Ndani unajiona wewe nani? Ndani unajiona nani? Hata kama leo hauna chochote, usiangalie leo, angalia ndani, unajiona nani? Ambacho kile unachokiona ndicho kinaenda kuambia leo na kitokee kwa jina la Yesu. Kichomoke kwa jina la Yesu aliye hai. Hivi unanielewa? Watu wengi wanaweza wakaangalia kwa nje. Ya nje achana nayo, angalia ndani. Jiangalie ndani, kule unavyojiangalia ndani wewe kama nani, make ndio maono. Kwa nje unaweza ukawa unaumwa, wanatangaza siku ya kukuzika, lakini ndani unajiona ni mzima. Unajiona wewe unaenda kucheza mpira, unajiona wewe umekuwa bora. Ndio maana anasema sitakufa bali nitaishi. Kinachosema pale sio mwili, anajiona kwa ndani yeye ni mzima, na Bwana amemponya, na Bwana amemuinua, na Bwana ameshamketisha kwenye ukuu. Anasema sitakufa. Kinachozungumza ni maono ya ndani. Sema zungumza kwa maono ya ndani. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Sema ndani unajiona wewe kama nani leo? Mwezi wa saba unajiona kama nani? Mwezi wa nane unajiona kama nani? Mwezi wa 10 unajiona kama nani? Mwezi wa 11 unajiona kama nani? Mwambie baada ya miaka 2 unajiona kama nani? Yale ndio maono. Hayo ndio nini? Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Vile unavyojiona ndani, unajiona ndivyo utakavyokuwa baadaye. Sio leo. Unaelewa vizuri? Sio leo. Sio leo. Sio leo. Unajiona kama nani?
Hawagombani na wewe kwa sababu ya mwonekano wako, wanagombana na wewe kwa ajili ya maono yaliyo ndani yako. Hiyo ni vizuri? Unanielewa vizuri? Shida ya watu wengi wamejaa kujidharau. Wewe unaweza ukajiona wa kawaida, lakini kilicho ndani yako kinakwambia wewe sio wa kawaida. Ndio maana ukiongea mbele ya watu, watu wananyamaza, wanakuangalia. Maana sio wewe, ni yale maono yaliyo ndani yako yanazungumza. Yale maono yaliyo ndani yako ndio yanasema. Nasema Yesu mahali hapa yainue maono yako. Nasema ayabariki maono yako. Na mimi leo nimekuja kuyainua maono yako. Achana na unyonge, inuka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema jana, unaelewa? Kitu ngumu. Si kwa sababu wewe umefanya maovu, ni kwa sababu ya maono yaliyo ndani yako. Wakati kuzimu kumechungulia vile unavyojiona ndani, kukasema huyu tukimwacha kiurahisi rahisi anaenda kufanikiwa, acha tumkabe roba. Hata kama atakukaba roba, Yesu anakwenda kukuinua leo. Yesu anakwenda kukufanikisha. Yesu anakwenda kukubariki. Yesu anaenda kubariki maono yako. Sijaona watu wenye nguvu ya kupokea kwa jina la Yesu. Halo? Mwambie jirani, sema inua maono yako. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Na Yesu amenihakikishia hivi, kila maono yaliyo ndani ya mtoto wako yanakwenda kutimia kwa jina la Yesu. Yanakwenda kuinuka kwa jina la Yesu. Yanakwenda kufanikiwa kwa jina la Yesu. Yanakwenda kwenda viwango vya juu kwa jina. Kama ni wewe, pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Halo? Sema jirani, unaelewa? Sio wote wanaokuchukia kwa sababu umezaliwa kwenye ukoo wa matatizo. Kuna watu wanakuchukia kwa sababu ya maono. Kuna watu wanakusingizia kwa sababu ya maono. Kuna watu wanasema bora ufe kwa sababu ya maono. Lakini nina ujumbe wa kibibilia, mwenye maono hafi kiurahisi wewe, wala hafi kiurahisi, wala hafi kiurahisi anafikiria wao. Haleluya! Nasema maono yako yainuke kwa jina la Yesu. Maono yako yainuke kwa jina la Yesu. Maono ya watoto wako yainuke kwa jina la Yesu. Maono ya biashara yako yainuke kwa jina la Yesu. Maono ya ndoa yako yainuke kwa jina la Yesu. Maono ya uchumi wako yainuke kwa jina la Yesu. Kama unaelewa, tikisa mikono juu. Waambie watu saba, sema maono yangu yameinuka Bwana. Waambie watu saba kuwa maono yangu yameshainuka tayari. Leo ni tarehe 7, waambie watu saba. Wanagombana na watu 100. Wewe ujifikiri wana nini? Hebu waambie wewe ujifikiri wana nini? Unaenda huku ni wewe, unaenda huku ni wewe, unaenda huku ni wewe. Wanatamani, wanachogopa, hawaogopi sura yako, wanaogopa maono yako. Wakikuacha unaenda kuwa tishio. Halo, na yoyote ambaye alikunenea kuwa utaishia njiani, nafuta hayo maneno. Wewe utafika viwango vya juu, wewe utafika mahali pa juu, wewe utafika mahali pa juu, wewe utafika mahali pa juu. Halo, sema jirani, unaelewa? Chuki zingine ambazo watu wanakuchukia ni kwa sababu ya maono yako. Kuna mtu aliona wewe utakuwa mfanya biashara kupita yeye. Aliona unaenda kuinua kupita yeye. Akaanza kukuchukia. Na wewe unabaki, jamani mimi nimechukia, nimekosea nini? Kwa sababu na maono makubwa kuliko wao. Una mtazamo mkubwa kuliko wao. Una fikira kubwa kuliko wao. Nasema hata wanadamu wakuache, mbingu za kuacha. Niseme nisiseme? Mimi sijakuacha kukuombea wewe, sijaacha. Sijaacha kulitaja jina lako. Sijaacha kukuinua mbele za Bwana. Pokea nguvu ya kuinua maono yako. Pokea upako wa kuinua maono yako. Pokea neema ya kuinua maono yako. Kwa jina Wakifanikiwa, sikiliza, ukisikia mtu yoyote amekamatwa kwenye ulimwengu wa nini? Ameibiwa kwenye ulimwengu wa nini? Anaibiwa nini? Anaibiwa kila ambacho alikuwa anajiona. Wana nzuri, kuna wakati umezaliwa unajiona ni mshindi, wewe kila unachokifanya ni kufanikiwa. Wakisha kuibia, inakuingia kujiona wewe ni mtu wa kushindwa kwa kila jambo. Wana nzuri, ukimwona mtu yoyote amekata tamaa, amekata nini? Tamaa, maana yake ameshamuibia maono yake. Yale maono akisha kukuibia, unaanza kujiona kama ni mtu wa kawaida. Unaanza kujiona kama umekuja kuwasindikiza wenzio duniani. Kuna mzuri, unaanza kujiona kama basi umezaliwa kwa ajili ya mateso. Unaanza kujiona umezaliwa ni mtu wa shida, maana unaanza kujiona ndani, maana maono yako yameshaibiwa. Unaanza kujiona kinyume na vile Mungu alivyokuumba. Unaanza kujiona kinyume na vile Mungu alivyokuokoa. Ukiwatazama watoto wako unaona kama ni watoto wa mateso wa kuishia njiani. Umeshaibiwa maono. Yesu akurejeshe maono yako. Yesu arejeshe maono. Nasema narejeshe maono yako leo. Yuko hapa anayepokea maono, pokea maono yako. Anza kujiona wewe ni mtu wa thamani. Anza kujiona wewe ni mtu wa viwango vya juu. Anza kujiona ni mtu wa kwenda hatua ya juu. Sema Yesu nisaidie. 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 Halo? Ni ramani ya maisha yako. Hauwezi ukajenga nyumba bila ramani. Ndivyo alivyo maono. Maono yakishaibiwa, maanake wewe haujengi nyumba, unajenga kibanda. Unaona vizuri? Unaelewa vizuri? Sasa maono yakiibiwa, sema maono yakiibiwa. Sema maono yakiibiwa. Sema maono yakiibiwa. Ramani ya maisha ya mtu inapotea. Peperusha mkono wako juu. Wangapi wanaelewa? Maono yakifanya nini? Yakiibiwa. Utamkuta leo kwenye nyanya, kesho nyanya chungu. Pilipili, kesho uko huku. Kesho huku, yani ni mtu anayetanga tanga. Kinachomhangaisha maanake maono yameshaibiwa. Unanielewa vizuri? Mwambie maono yakiibiwa utatangatanga kwenye biashara wewe, chuma ya sembe. Ukisikia nyanya changa, nyanya chungu upo. PPO upo. Ona vizuri, unatangatanga. Maana yake unasema sikioni cha kufanya. Maana yake ramani yako imeshaibiwa. Ramani ya maono yake imeshaibiwa. Lakini mtu yoyote ambaye ramani yake haijaibiwa, akishika biashara moja, hata iwe ngumu kiasi gani, hata ianguke, anayo maandiko ya kumtia moyo. Nitaanguka mara saba, nitainuka mara saba, nitapaa mara saba, nitaenda viwango vya juu mara saba, nitaenda hatua nyingine mara saba, wala siwezi kuacha hiki nilichokishika. Unanielewa vizuri? Sema jani, rejesha ramani ya maisha yako. Mtu yoyote aliyeibiwa maono, aliibiwa nini? Anafanya vitu vyake kwa kawaida. Sema anafanya vitu kwa kawaida. Kama ni kuomba, naomba kwa kawaida. Kufunga, nafunga kwa kawaida. Kutoa sadaka, natoa kwa kawaida. Hata kutembea, anapokuja kanisani anatembea kwa kawaida. Yaani hatua moja anavuta kidogo.